Tumerejea tena kwenye dakika 90 na huu ni wasaa wa kuitazama ligi daraja la kwanza kwa maana FDL ambapo imeingia raundi ya tano wiki hii. Lakini kabla kwenda kuangalia matokeo na matukio ambayo yamejiri kunako raundi hiyo ya tano, kwanza tuwasikilize bodi ya ligi kupitia kwa afisa mtendaji mkuu wa bodi hiyo Boniface Wambura, ambapo bodi hiyo imetoa adhabu kwa baadhi ya vilabu ambavyo vimetenda kinyume na kanuni ya ligi hiyo.
Kwa upande wa ligi daraja la kwanza, meneja wa timu ya Polisi Tanzania Nelson William na wachezaji wa timu hiyo James Mganda na Naoda Bakari. Hawa waliongoza kundi la watu waliowashambulia waamuzi baada ya mechi yao kati yao Polisi Tanzania na Geita Gold, ambapo katika mashambulizi hayo waamuzi walipoteza mali zao. Kwa hiyo hawa tumewapeleka kwenye kamati ya nidhamu ya TFF kwa ajili ya hatua za kinidhamu. Lakini waamuzi waliopoteza mali zao tumewaelekeza wakafungue malalamiko polisi, kwa maana kitendo kilichofanyika ni kitendo cha jinai, lakini si kwenye utaratibu wetu wa mpira wa miguu ndio tunawapeleka kwenye disciplinary committee. Kwenye mechi ya Rhino Rangers na Mashujaa FC, kocha wa makipa wa Mashujaa FC Bwana Kibwana Nyogoli aliondolewa kwenye benchi kwa kutoa lugha chafu kwa waamuzi. Kwa hiyo tumemfungia mechi 3 na faini 300,000.
Huyo ni Boniface Wambura, afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Tukiachana na hilo, niko na wachambuzi wangu Pascal Kabombe pamoja na Charles Abell. Tukienda moja kwa moja sasa kwenye matokeo ambayo yamejiri weekend hii, Mawenzi Market imeitandika Dar City goli 2-0, hii ikiwa ni mechi za kundi A. Na baada ya matokeo hayo bana, Dar City ambayo inaburuza mkia kunako kundi A wakiwa na alama 2 tu baada ya kucheza michezo mitano, kocha mkuu wa timu hiyo Likembe Njohole akaamua kubwaga manyanga. Hebu tuungane na Robert Mayungu, yeye ana simulizi nzima ya mechi hii kati ya Mawenzi Market dhidi ya Dar City.
Mchezo huo ulianza kwa kasi kwa timu zote mbili kushambuliana kwa zamu, ambapo dakika ya 7 mchezaji wa Mawenzi Market Johnson Clement aliweka kimiani mpira baada ya kupiga kona, huku goli la pili likifungwa na Selemani Kibadeni dakika 43 ya mchezo kwa kipindi cha kwanza. Mara baada ya kipyenga cha mwamuzi Ahmed Kikombo kutoka mkoani Dodoma kupulizwa kuashiria mchezo huo kukamilika, nimezungumza na makocha pamoja na wachezaji wa timu zote mbili, huku mchezo wa leo ukimfanya kocha wa Dar City kujiuzuru nafasi yake rasmi.
Kiujumla sikufurahishwa na matokeo na kwa kuwa tayari wachezaji wangu niliwaandaa kisaikolojia na niliwaambia na tangaza rasmi ku step down kama kocha wa timu ya Dar City kwa sababu sijaridhishwa na matokeo, kwa maana kwamba tumefungwa sasa hivi mechi ya tatu na tumedraw mechi mbili. Kwa hiyo si vyema kwa uzito wa hii ligi na uzoefu wangu katika ligi kama hizi, kuna kitu nakiona. Kwa hiyo as a coach kuna vitu vitatu ambavyo unatakiwa ufanyie maamuzi na kwanza, you are supposed to be ready to be fired kwa matokeo. Hata kama timu inafanya vizuri unaweza ukafukuzwa, au timu inafanya vibaya unaweza ukafukuzwa. Lakini pili, you are supposed to resign yourself. Hilo nimelitekeleza kwamba nimeona sina sababu ya kusubiri.
Tunashukuru Mungu ametujalia tumepata matokeo point 3. Tumetengeneza nafasi nyingi sana, tumeshindwa kuzitumia, na hii sio mara ya kwanza. Ni kawaida, yani hata tukotoka huko tumecheza mechi zetu zote mbili, tumetengeneza nafasi nyingi sana. Yani kama tumejiwekea kwamba tukifunga magoli mawili inakuwa imetosha. Lakini bado kama mwalimu najua ni deni tutafanyia kazi. Lakini usisahau kwamba kwenye kundi letu ligi daraja ya kwanza sisi ndio timu ina magoli mengi kuliko timu zote.
Mchezo ulikuwa mzuri, matokeo ya mpira always is football. Hakuna zaidi ya kuzungumza. Mwalimu atupa maelekezo, tumefanyia kazi. Wenzetu wametumia maelekezo ya mwalimu wao, wamepata matokeo. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumetoka wazima. Inshallah.
Kwa kweli mechi ilikuwa nzuri kwa sababu muhimu cha msingi kwanza tunaangalia pointi 3 alafu tunaangalia performance. Kwa hiyo tunashukuru pointi 3 za msingi tumezipata, lakini zaidi kwamba ningependa kuambia watu wa Morogoro, wapenzi wa Mawenzi Market, kwamba waje hii timu yetu, waje hii timu yetu tushirikiane.
Timu ya Mawenzi Market imefikisha alama 7 mara baada ya kucheza michezo mitano ya kundi A. Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Asante Robert Mayungo kutoka Morogoro. Kocha Likembe Njohole wa Dar City rasmi kabwaga manyanga uwanjani. Dar City wanashika nafasi ya mwisho kunako msimamo wa kundi A wakiwa wamefungwa mechi tatu na wametoka sare mechi mbili tu, hivyo wana alama mbili katika michezo mitano. Pascal Kabombe, ni maamuzi sahihi kiasi gani kocha Likembe John ameachukua?
Likembe amefanya jambo la msingi sana, kwa sababu usisubiri watu wakwambie unafanya vibaya wakati wewe mwenyewe unaona unafanya vibaya. Na amezungumza jambo la msingi kwamba wakati mwingine unaweza kufukuzwa japo timu inafanya vizuri, watu tu hawakutaki.
Yeah.
Lakini wakati mwingine unafukuzwa kwa sababu timu inafanya vibaya. Lakini option ya tatu ni unaweza wewe mwenyewe ukajiondoa, ambao ameamua kuichukua yeye kwa ajili ya kulinda heshima yake. Ameona timu haifanyi vizuri, amejiondoa, kwa sababu katika michezo mitano huna hata alama tatu, si matokeo mazuri kwa tafsiri ya aina yoyote ile. Kwamba katika michezo mitano wewe umeshindwa kupata alama ya mtu ambaye ameshinda mchezo mmoja. Yeye mwenyewe ameamua kukaa pembeni kwa sababu kwanza ni mzoefu, huu ni msimu wake mwingine anacheza kwenye FDL. Kwa hiyo si mgeni. Sasa kama wewe ni mtu ambaye umezoea ligi alafu bado upati matokeo, ameamua kukaa pembeni kuwapisha wengine. Inaweza kuwa kuna sababu nyingine nyuma, kwamba labda kwenye kusajili wachezaji au kushirikishwa na ni maana makocha wengine huwa wanaletwa wakati timu ipo tayari. Sasa unaona kwa timu hii kweli tuna alama mbili, ndio kwanza mechi tano, lakini tuna mechi 22 kwa ujumla wake. Kwa hiyo bado michezo mingine 17. Bado ni michezo mingi sana, unaweza hata ukapanda wewe daraja. Lakini unaangalia kwa kikosi hiki, kwa hali ya kambi nilokuwa nayo. Kwa hiyo unaweza kuwa kuna sababu nyingine nje ya matokeo, lakini kwake ni uamuzi sahihi kujiondoa yeye mwenyewe kabla ya kufukuzwa.
Kocha Likembe John kama alijifunga mwenyewe hivi, maana kabla ya mchezo aliwaambia wachezaji wake kwamba hali ikiwa tenge mimi najiuzulu. Kwa hiyo wachezaji wameingia uwanjani wakiwa wanajua kabisa kocha ataondoka kama tukifungwa.
Inawezekana alifanya jambo sahihi, lakini pia inawezekana hakufanya jambo sahihi. Alifanya jambo sahihi kwa sababu pengine anataka kuwatengenezea wachezaji mazingira, ile hali ya upambanaji kwamba nendeni mkapiga mpambane kwa ajili ya mwalimu, na inawezekana inaonekana kabisa ni mwalimu anaonekana ambaye ameingia kwenye mioyo ya wachezaji, kwa sababu ni mara chache sana ukuta mwalimu anaambia wachezaji vitu kama hivyo. Inaonekana ni mtu wa karibu nao na ni mtu ambaye wachezaji wanamuona kama ni mtu wao, ni sehemu yao. Kwa hiyo hiyo kuna namna moja, lakini kwa upande mwingine tunasema alikosea kwa sababu unaweza ukatengeneza pressure kwa wachezaji wakacheza zaidi ya vile ambavyo walikuwa wametegemea kucheza, kwa sababu mchezaji anapokuwa yuko uwanjani, anapokuwa na mzigo mkubwa, anapomwanza kwamba jamani tukipoteza mwalimu anaweza akaondoka, kama ndo alikuwa anamkubali sana, maana yake watacheza kwa pressure, wakati mwingine watashindwa hata ule utulivu wa kawaida ukakosekana, wakajikuta wanafanya makosa ambayo yanaweza kuwanufaisha timu pinzani. Kwa hiyo siliangalii hili kwa mtazamo hasi zaidi, naliangalia kwa mtazamo chanya kwamba inawezekana alifanya kitu sahihi kuhamasisha wachezaji, lakini pia alifanya kitu sahihi, hakufanya kitu sahihi kwa maana kwamba aliongeza ile pressure ya wachezaji. Sitaki kuamini kwamba eti wachezaji walimfungisha kwamba labda hawamtaki kwa sababu wamesikia anataka kuondoka ndo wakaamua kumfungisha.
Kocha Julen Lopetegui aliyekuwa kocha wa Real Madrid, na yeye kabla mchezo dhidi ya mchezo wa El Clasico dhidi ya Barcelona aliwaaga wachezaji wake kabisa kwamba jamani, tukifunga mimi sipo, na kweli wakaingia mle wakala goli 5. Kwa hiyo si jambo jipya kocha ku
Za kumsindikiza yeye.
Mechi nyingine ya kundi A ni Reha dhidi ya Mlale JKT. Reha bwana akiwa nyumbani anakula kichapo cha goli 2-0 kutoka kwa Mlale. Reha kama katikati hapo alikaa vizuri, sasa wanaanza kudrop. Charles Abell.
Nadhani wakati mwingine ni kujisahau na kujiamini kuliko kupitiliza, kwa sababu Reha mechi ya kwanza alipoteza na Majimaji kwa mabao 2-1 kule Songea, lakini wakaja kushinda mchezo wakaja kubadilika mchezo uliofuata wakaja kumfunga Njombe Mji ugenini, na baada ya kufunga Njombe Mji wakarudi nyumbani, mchezo ambao ulifuata walishinda. Kwa hiyo pengine waliiona kwamba walipokaa kileleni, unajua siku zote inakuwa ni kwa timu zetu, aina ya walimu au labda aina ya mazingira ya timu zetu na wachezaji wetu ambao wengi wanashindwa, yani hawajajengwa katika hali ya kisaikolojia tangu utotoni kufahamu aina zipi za mechi tunatakiwa tucheze hivi, au labda kutokana na msimamo tukiwa katika sehemu fulani tunatakiwa tufanyeje ili tuendelee kuwepo pale pale juu, au kama labda tuko chini tufanye nini ili tuweze kufika juu. Kwa hiyo pengine Reha matokeo ambayo waliyapata katika zile mechi tatu mfululizo baada ya kupoteza na Majimaji, walivyoona wameshinda na Njombe Mji, wakawa wamekaa pale juu, wakajiona kwamba sasa tupo katika eneo salama, pengine wachezaji ile hali ya kujiamini na kuridhika kuliko kupitiliza ndio kumewagharimu, kwa sababu ukiangalia aina ya timu ambazo zimechukua pointi, Ashanti si kama ni mpinzani ambaye yuko imara kiasi hicho, ambaye alichukua pointi 2 pale na Reha ame pointi 1.
Pointi moja.
Si yani na Reha unaonekana yeye ndo alisawazisha. Kwa hiyo unajaribu kuona ni kwa namna gani kwamba Reha ni kama ile hali ya kujiamini na yani kujiamini kulikopitiliza na kujiona kwamba wapo washamaliza ndio kumewaponza.
Kwenye mechi hiyo ukiwaangalia Mlale kuna kitu kidogo watu hawajawafuatilia. Mlale hajafungwa Dar es Salaam.
Ndio.
Yani katika mechi ambazo yeye kacheza Dar es Salaam amekuwa yeye mwenyeji zaidi kuliko wenyeji wenyewe. Yani inaonekana kama mtu alishaishi Dar es Salaam kwa miaka kama 10 hivi afu akatoka sasa karudi.
Afa kahama.
Kwamba ni mitaa michache tu kuna magorofa mawili matatu lakini njia zote anazifahamu. Kwa hiyo nadhani kuna mbinu zimekuwa ni nzuri kwa kocha Maka Mwalwisi.
Maka Mwaliusi.
Inaonekana timu za Dar es Salaam anaziwezea kwa sababu pengine na yeye ameishi Dar es Salaam muda mrefu, kwa mambo kadha wa kadha anajua, kwa sababu kumfunga mtu pale uwanja wa Bandari nyumbani kwake ambaye ametoka kushinda Njombe huko, amefanya vizuri, anarudi wewe ndo unamfunga pale, ni mbinu nzuri kwake. Lakini pia inatoa indicator nzuri sana kwa Mlale kwamba kama Mlale anatoka nje hafungwi, ni yeye sasa kuanza kutumia vizuri mechi ambazo atacheza kwenye uwanja wa Majimaji kule Songea ili aweze kujiweka vizuri, na mpaka sasa hawako kwenye nafasi mbaya.
Nyumbani.
Lakini Ahmed, kuna kingine ambacho mara nyingi ni siri ambayo imejificha. Unajua hata timu nyingi za Dar es Salaam zenyewe huwa hazipendi mechi za kucheza Dar. Yani ukikaa, yani siri ambayo mara nyingi hawapendi kuiongea hadharani, lakini ukikaa nao pembeni wanakuambia kabisa mechi za Dar es Salaam mara nyingi zinawanufaisha zaidi timu za mikoani kuliko mechi wao wenyewe timu za Dar es Salaam, kwa sababu wanakuambia shirikisho la mpira liko hapa, bodi ya ligi makao makuu yako hapa. Kwa hiyo mechi za Dar es Salaam zinatazamwa zaidi, vyombo vingi vya habari zinawafuatilia kwa ukaribu. Kwa hiyo hata ile mipango ya pembeni, ile mipango yetu ya ligi daraja
Mipango yetu ile FDL
Inashindikana.
la kwanza inakuwa ni migumu kufanyika tofauti na inapokuwa mikoani.
Na ulichosema Chazi na kiunga mkono, nakumbuka hata Ashanti walishawahi kulaumiwa kwamba hawapandi daraja kwa sababu wanachezea Karume pale ambako shirikisho lipo, kwa hiyo wanashindwa kufanya kingine chochote kile ambacho kinaweza kikawasaidia.
Dar es Salaam. Mpira unaweza ukapigwa ukapitiliza ofisini.
Bana, Majimaji na Namungo 1-1. Namungo anapata sare ya pili ugenini, wali draw wiki iliyopita na Mlale na leo wanakwenda kudraw na Majimaji. Target yao ni sare, sijui ama hali inakuwa ngumu.
Si target yao haswa.
Target ya ugenini.
Lakini kiukweli usipopoteza pia ni heri. Unajua ligi daraja la kwanza ni tofauti kidogo na ligi kuu. Hii ligi yetu ya daraja la kwanza ina mambo mengi. Wakati mwingine kupata ushindi ugenini ni ngumu sana kwa sababu kila mtu amejipanga asipoteze nyumbani. Sasa wewe unapopata sare inakuwa ni ushindi kwako. Kwa kuna namna fulani mtu akiwa nyumbani anapambana kweli kweli asiweze kupoteza. Yaani yoyote itakavyokuwa, kufungwa kwake yeye ni kupata sare, ndo kafungwa, yani kapoteza huo mchezo.
Yeah.
Lakini bado kile kigugumizi ambacho mimi na mwenzangu Chazi tunakipata ni kuhusiana na maandalizi. Maandalizi waliofanya Namungo na matokeo yanayopatikana kidogo vimekuwa vitu ambavyo havioani, haviendani.
Tofauti.
Inawezekana mtu tu amekaa yeye amekusanya kusanya, bado wiki moja ligi inaanza, anakuja kukusimamisha wewe ambao umefanya maandalizi kwa muda mrefu kidogo. Hiyo nao inaleta aina fulani, pengine walikosea pengine kwenye usajili au ilikuwaje. Lakini ukiangalia majina ambayo yapo kule akina Leriant Lusajo ni wachezaji wakubwa. Sasa kama kuna wachezaji naonekana kwamba ni muunganiko pia haujawa mzuri, lakini kivipi? Kwa sababu matokeo ya pre-match zile za kwanza kabla ya ligi walikuwa wanacheza vizuri mpaka na timu kubwa zinatoa ulimi. Nini kimetokea kwa sasa hivi ndio bado hakijaeleweka, lakini kutoka sare ugenini ligi daraja la kwanza ni ushindi.
Lakini pia Ahmed hapo unajua kwa aina kwa issue ya Namungo walipata maandalizi mazuri, wamecheza na timu kubwa, lakini pengine wakati mwingine unaweza ukawa unajiandaa kupambana na Vietnam, wewe unakwenda kufanya mazoezi na Marekani. Aina ya dhana ambazo Marekani anatumia, Vietnam hana, anatumia mishale, Marekani anatumia mabomu. Kwa hiyo pengine ulijiandaa kupambana na mabomu, lakini hukujua, huwa unajua kama huyu mtu anatumia mishale. Labda pengine naanza kupata wasiwasi kwamba aina ya mechi ambazo Namungo alikuwa anafanyia mazoezi sio zile ambazo zinaendana na ligi yake.
Haya bwana, nadhani baada ya mechi hii anarudi nyumbani kwao sasa na Ruangwa, nadhani anaweza karekebisha makosa yake, lakini kiujumla kundi A, Ashanti akafungwa na Mufindi goli 1 kwa Ashanti ameshinda eh?
Ameshinda 1-0.
Shati ameshinda 1-0.
Ashanti ameshinda goli 1-0. Mbeya Kwanza kamtandika Njombe Mji. Hii ni vita ya Nyanda za Juu Kusini.
Majirani
Alafu Maji Maji na Namungo. Friends Rangers akamtandika Kiluvya goli 3-1. Kundi B na kwenyewe twende kuangalie hali ilikuwaje hapo, lakini Mgambo Shooting dhidi ya Rhino Rangers. Mgambo Shooting ikibuka na Rhino ikibuka na ushindi wa goli 2-1, na huu unakuwa ni ushindi wa pili mfululizo wa Rhino Sina shaka watakuwa wamemfurahisha sana mkuu wao wa mkoa mzee Agrey Mwanri.
walipoteza. Sasa hapo timu zote za kwake.
Zote za kwake hapo eh?
Mgambo hii, Mgambo Shooting ni ya Tabora pia.
Ndio.
Wakati ikiwa ligi daraja la pili ndio ilikuwa inaitwa Msange. Ilipopanda ligi daraja la kwanza ndio imekuwa Mgambo. Kwa hiyo zote ni za Grey.
Sasa hebu tukaisikilize taarifa ya Mgambo, ya taarifa kutoka Tabora ya Juma Kapipi inasemaje baada ya mchezo huo.
Hapa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora, Rhino Rangers mnamo dakika 21 kupitia mchezaji wake Benedict Peter ilijipatia bao la kwanza. Dakika ya 38 Mgambo JKT kupitia mchezaji wake Hamisi Bingwa ikasawazisha bao hilo. Kipindi cha pili timu zikaingia uwanjani zikitokea mapumziko zikaanza kushambuliana kwa zamu. Mnamo dakika ya 51 Rhino Rangers kupitia mchezaji wake Julius Masunga aliipatia bao la pili ambalo ndio bao la ushindi. Baada ya dakika 90 mchezo ukamilika. Nimezungumza na makocha pamoja na wachezaji wa timu zote mbili.
Na wenyewe mmeangalia tumepata nafasi kidogo, marefari wanakuwa wanatua.
Pungufu ya mpira alikuwepo kwamba wenzetu walikuwa wanatumia nguvu nyingi. Kumbuka kwamba ni wanajeshi wanatumia physical nyingi. Kwa hiyo nafikiri sikupenda mimi mchezo wao ambao walikuwa wanaucheza, ingawa tumeshinda, lakini sikupenda mchezo wao. Yaani kimpira kwa kweli sijaupenda mimi kwa sababu rafu ni nyingi, wameshanitolea wachezaji karibu watatu wametoka nje.
Lakini waamuzi, angalia maamuzi yao, penalty mbili za wazi, hamna line haendi ndani, mwamuzi wa katikati anaacha. Ila sisi tunacheza mpira kila mtu anaona, yani uwanja mzima wanaona sisi tumefungwa, lakini wana enjoy sisi tunafanyaje? Tunacheza mpira. Yani kila mtu anaona jinsi the way tunavyocheza.
Hamna. Mimi nasema refa alikuwa fair. Alikuwa fair. Alikuwa fair kabisa yani. Sema wao wakubali tu kwamba wameshindwa. Basi.
Ushindi wa leo kwa Rhino dhidi ya Mgambo JKT ukawaibua mashabiki wake.
Amepigwa kipigo kinachotoka. Mtoto lazima akandwe na maji ya moto. Unaelewa? Amekandwa.
Shangwe la aina yake. Angalau leo hii Rhino Rangers imeondoka kifua mbele katika dimba la Ali Hassan Mwinyi ikiwa na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mgambo JKT. Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Ndio burudani ya ligi yetu. Unajua ni burudani. Mtu analalamika kwamba wale ni wanajeshi wana fiziki, kwa hiyo sijapenda huo mchezo.
Afya mwenye Mgambo.
Yeye mwenyewe ni mwanajeshi.
Sasa wewe Mgambo, na wewe fanya mazoezi uwe fiziki. Lakini kawaida wewe unakasirika nini mtu akiwa na fiziki? Lakini ndio ligi yetu sisi na Chazi hapa tushaizoea.
Anaumiza wachezaji wake sasa.
Mtu analalamika hata mpinzani akiwa na fiziki.
Lakini zote si timu za ambazo zinamilikiwa na
Na taasisi za kijeshi ya. Lakini mwenzake kamzidi fiziki anakasirika.
Huyu bwana mzee wa mwisho amenichekesha kwamba mtoto amekandwa, anasisitiza sasa amekandwa.
Na huyu ndo alimpiga mtu mbele ya kamera kama unakumbuka. Ile vurugu ilitokea mbele ya kamera, mtu anafanywa vurugu. Ilikuwa ni timu moja kutoka, ilikuwa ni Alliance nadhani. Ile vurugu. Huyu bwana ndo huyu
Ese, anaonekana mtemi kweli kweli. Bwana Mashujaa hali yao bado ni tete, amekubali kipigo cha goli 3-0, goli 3-2 kutoka kwa Boma FC. Kitu kizuri ni kwamba Mashujaa ameweza kuscore japo goli 2, ingawa amefungwa goli 3-2.
Mashujaa bado wanasota bado kwa kweli. Kigoma wana kazi kubwa. Kwenye hili kundi, timu ambayo kidogo tulikuwa tuipi nafasi wala tulikuwa tuizungumzi, lakini inazidi kutushangaza siku baada ya siku ni timu ya Pamba. Pamoja na kwamba safari hii wametoka sare ya 1-1, lakini bado Pamba wameendelea kuwa wazuri na wanafanya vizuri, na kama wataendelea za hivi ambacho wanakifanya kwa sasa, huenda sasa zile timu ambazo tulikuwa tumeanza kuzipa nafasi, sijui timu za Arusha, sijui nini, malalamiko ya Julio yale huenda yakaama sasa mkoa, kutoka mkoa wa Arusha akaenda mkoa mwingine, kwa sababu Pamba wanafanya vizuri sana kwenye kundi hili. Lakini pia Green Warriors wameanza kurejea mara baada ya kupoteza poteza michezo, walivyoshinda mchezo wa Arusha United, wanarudi hapa wanapata sare ugenini kule Geita, na unajua Geita nako kuchomoka
Geita nako kugumu, uwanja wa Waja Sekondari ule unatoka sare ya goli 1-1 Charles Abell.
Pagumu sana timu.
si jambo dogo. Lakini pia Arusha United na wenyewe akapata ushindi kwa Transcape, mchezo ambao una malalamiko mengi, si kwa maana ya Ya uwanjani tu, lakini hadi waandishi walalamika, walitolewa nje.
Ndio.
Tulipata tabu sana kutafuta goli la mfungaji wa Arusha United, kila mwandishi anakuambia tulifukuzwa. Sasa sijui alifukuzwa ili iweje. Kwa hiyo hamna ambaye aliona nani kafunga, baadaye ndo tukapata kwamba ni Ali Kabunda. Kwa hiyo kuna mambo mengi kwenye hii ligi yetu, lakini moja wapo ndo kama hivyo kwamba watu wanaona kama goli halipatikani, waandishi mnatoka nje.
Kitu kizuri ni kwamba Arusha United wamewalipizia kisasi Arusha FC ambao walifungwa wiki iliyopita na Transit Camp.
Yes, ukimpiga mdogo mtu kaka mtu anakuja, lakini ukimpiga kaka mtu inawezekana mdogo mtu ana mwili mkubwa.
Dodoma FC anapata sare na Arusha FC.
Nadhani wametumia udhaifu wa Arusha kwa sababu Arusha ni timu ambayo imekuwa haifanyi vizuri katika ligi daraja la kwanza. Walianza vizuri kwa kutoka sare mbili ugenini, kila mtu akaipa nafasi kubwa, lakini mwisho wa siku tumeona katika mechi zilizopita wamepoteza na pamoja na kutoka sare. Kwa hiyo Dodoma ametumia faida ya Arusha kutokuwa katika hali nzuri kisaikolojia, akafahamu kabisa kwamba anapata wakati mgumu, tunaweza tukapata pointi na kweli wamekwenda wamepata pointi. Kwa hiyo mimi naamini ni kwamba si kwamba Dodoma wana timu nzuri kiasi hicho, lakini wameikuta timu ambayo ipo kwenye matatizo.
Sema na kundi lao, kundi B, wajiangalie sana Dodoma.
Na kitu kingine hapo kwa Dodoma, wiki iliyopita tulijadili hapa kwamba ilionekana wakati wanacheza uwanja wa Ushirika walipata tabu kutokana na waamuzi wanatoka Arusha. Kwa hiyo tulitegemea mchezo huu Dodoma wafanye jambo kwa sababu waamuzi hawezi kutoka Arusha, maana wanacheza na timu ya Arusha.
Ndio.
Lakini bado wamepata sare.
Hebu tuangalie msimamo sasa baada ya kila timu kucheza mechi 5-5, kwa maana ya tukianza na kundi A, tuone nani yupo kileleni. Hali ni kama ilivyo hapo. Mbeya Kwanza amepanda baada ya kushinda leo hii dhidi ya Njombe Mji.
Wamepanda.
Kwa hiyo amefikisha alama 10 akifuatiwa na Mlale, Friends Rangers anafuata Majimaji, Ashanti, Mawenzi Market. Nyanda za Juu Kusini kama wananyemelea sana kundi hili wamelimiliki.
Ukiondoa Friends walioshika nafasi ya tatu na Ashanti, au wengine wanne wote wanatoka barabara moja, kwa maana unaanza Morogoro, unaenda yani unaenda huko mpaka unafika Mbeya.
Ndio. Morogoro. Kwa hiyo tunaweza tukawa na timu kutoka huko au bado mapema sana. Yes, huku chini kuna Namungo
Nafasi ya saba mbali kwa.
7, Reha kashushwa, Kiluvya bado hali yake tete, Njombe Mji bado tia maji tia maji, Mufindi pia na Jikongoja, Dar City ndo hao. Kocha Likembe Njohole kaamua kubwaga manyanga. Bana Njombe Mji wana Benitez pale Ali Bushiri, lakini wanashindwa kuna nini kufanya manuva.
Manuva ni pamoja na aina ya timu iliyokuwa nayo, kwa sababu hawa Njombe Mji wamekuja kufanya uchaguzi kutengeneza timu mpya ya uongozi. Ligi imeanza na mmeshasajili. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, ili Njombe Mji waweze kunyanyuka, watalazimika kusubiri dirisha dogo, lakini kwa sasa inabidi waende na timu waliokuwa nayo
Twende kundi B tuangalie huko nako hali ikoje. Kwa uono wangu mimi naona kama hili ndio kundi gumu zaidi. Hebu tuangalie msimamo ukoje, au Chazo anasemaje kuhusu kundi B?
sana.
Mimi nadhani makundi yote ni magumu. Yeah.
Naona lina shughuli hili.
Ili alama kuanzia mtu wa, kwa mfano ukiangalia kuanzia mtu wa kwanza mpaka wa saba hapa kwa Itebo imekuja mpaka wa sita. Mtu ambaye ameshika nafasi ya sita akishinda mechi moja anakuwa wa kwanza.
Ndio.
Ndio ugumu unapokuja ili kundi B. Yaani mtu anaweza akawa nafasi ya saba, ya sita, akishinda tu anaongoza yeye kundi.
Anakuwa anaongoza yeye.
Arusha amesogea juu tena.
Amerejea.
Amerejea.
Alipotea tu kwenye mechi ya Dar es Salaam walofungwa goli 4 na Green Warriors.
Ndio.
Lakini ni hapo ndipo hapo. Unaona hata
Rhino anasogea sogea baada ya kushinda mechi mbili
Rhino Transcamp wakishinda tu analingana na mtu anaoongoza.
Lakini Transcamp ambayo iko nafasi ya 8 akishinda na anaweza akawa yuko sawa na mtu ambaye anaongoza.
anafikisha 10.
Anaongoza. Kwa ndo ugumu unapokuja wa ili kundi. Sasa huku chini kidogo Green Warriors, Arusha FC pamoja na Mashujaa, hali imekuwa ngumu. Lakini Mgambo sasa anaanza kuachwa yeye. Mashujaa walianza vibaya, walionekana kama ndo wasindikizaji, lakini ameshasogea hatua moja
Tuangalie mechi zijazo kwa maana ya raundi ya 6, tukianza na kundi A. Mbeya Kwanza yuko nyumbani kwao anawakaribisha Kiluvya, Mawenzi Market, Njombe Mji, Namungo, Reha FC, Dar City Mufindi, Ashanti na Friends, Mlale na Majimaji. Wenyewe kwa wenyewe, Mlale na Majimaji.
kabisa. Kuna dabi mbili ya Ashanti United na Friends, maana wote wa watoto wa mjini.
Sio kukosa hii.
Alafu Mlale wanacheza na Majimaji. Hii ya Ashanti nadhani mimi na ndugu yangu hapa Chazi tutakwenda kuiangalia.
Yeah.
Hii ya Ashanti na Friends hatuwezi.
Mimi mnaniacha? Twendeni wote,
Lakini pia Mlale na Majimaji, kwa sababu kila mmoja pale anataka kuwini mashabiki.
Yeah.
Ndio.
Pale ambaye ana jina kubwa, mzoefu, ana mtaji wa mashabiki ni Majimaji.
Majimaji.
Lakini Mlale kwa sababu amerudi na anataka kujiaminisha, nafasi ya kujiaminisha ndio hii.
Afu Mlale anatoka wilayani.
Ametoka wilayani, lakini baada ya kutolewa jeshini, maana ilikuwa timu ya jeshi, ilivyoachiwa kurudi uraiani, sasa imekuwa ni timu ya wananchi. Sasa lazima watafute hao wananchi wakupende.
Lakini
Sasa wanakupendaje? Ndio kwenye mchezo kama huu.
Na taarifa
Lakini pia nadhani hii mechi ndio tunapata kile kipimo kwamba watu wa Songea sasa hivi wanakwambia wao wameungana sasa, yani kwamba sasa hivi hawana utimu. Sasa tunataka tuone sasa kwamba kweli ule muungano wao ni wa kweli au la.
Hawana utimu.
Na taarifa tu ni kwamba kikao cha kwanza cha kuanzisha Maji Maji kilifanyika Mlale JKT mwaka 77.
Ni Azimio la Mlale
Kwa hiyo ni mtu na mwanaye. Tutazame kundi B, mechi zijazo. Naam, tukiwa tunakwenda kuitazama kundi B, Ashanti
na Friends Rangers.
na Friends na mnatazamaje kimbunge chake?
Kiukweli Ashanti na Friends ni mechi nzuri kwa sababu kila mmoja anatafuta namna ya kuweza kushinda, lakini ni mechi ya watu wanaofahamiana, kuanzia walimu, wachezaji, wote wanafahamiana. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana, ndio maana binafsi nitakuwepo, labda itokee tu udhuru wote wa kikazi, lakini tofauti na hapo
Tukutane ni chuo cha Bandari ama Taifa?
Uhuru.
uhuru kwa sababu ni mechi ya Ashanti.
Ni Uhuru eh? Tukutane Uhuru. Bana, hilo ni mechi za kundi B. Geita Gold na Pamba. Pamba anatoka baada ya kujikusanyia alama 7 nyumbani.
Alama 7 nyumbani.
Hii ni vita ya kanda ya Ziwa kwa sababu Geita takriban sababu ya timu za Mwanza Toto Africans. Sana Toto Africans na mara ya mwisho kabisa ambao ndio alichukua nafasi yao baada ya kuongoza ile wakashushwa. Kwa hiyo mara nyingi inapokuwa mechi zinazokutanisha hizi timu zinakuwa na uzito mkubwa nje na ndani ya uwanja. Nadhani ni mechi bora, ni mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa kwenye kundi B.
Dodoma naye anarudi nyumbani kumkaribisha Boma FC, lakini Polisi Tanzania anaona katoka Mwanza anakuja Arusha.
Yeah.
Anasafiri anarudi, lakini yeye pale anakuwa kama yuko nyumbani tu.
Okay.
Kwa sababu unaweza una mechi ukatokea Moshi siku hiyo hiyo ya mechi, ukacheza ukamaliza ukarudi Moshi, kwa sababu ni kilomita 87 tu, hakuna umbali wowote, ni kama yuko tu nyumbani na nini, lakini ni mechi ambayo itakuwa na upinzani pia. Utakuwa ni mechi ya upinzani kwa sababu unajua timu ya polisi ikifika sehemu yote inakuwa chini ya RPC. Sasa unajua tena RPC yuko chini ya mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa ana interest na timu. Kuna kamuingiliano fulani hivi. Kwa unaweza ukasema ndugu sio ndugu, yani inakuja kuja inapotea.
Yaani kiufupi ni mechi ya kumchonganisha RPC wa Arusha.
Mechi ya kuchonganisha. Haya bwana, huyo ni Charles Abell na Pascal Kabombe tukiwa tuna itazama namna hiyo ligi daraja la kwanza FDL round ya 5, na wiki ijayo tutakuwa hapa tena kutazama ligi daraja la kwanza kwa maana ya raundi ya 6. Mimi naitwa Ahmed Ally, asante Pascal Kabombe, Charles Abell, lakini pale awali nilikuwa na Tobias Sebastian pamoja na Abdullah Mkeyenge. Hii ni dakika 90 90.